Asante sana Mheshimiwa Waziri. Mimi naitwa Masoud Kipanya. Ni mwenyekiti wa Chama cha Wamiliki Viwanda Vidogo Tanzania, lakini pia ni mmiliki wa kiwanda. Kiwanda chetu KP Motors tumeanza kutengeneza kwa ubishi, tumeanza kutengeneza gari za umeme. Sasa sisi tuna document hapa ina kurasa kama 7 ambayo tutawakabidhi watendaji wasaidizi wako hapa, lakini nitapita tu juu juu ili kuokoa muda. Sisi tuna tamani sana kama umesikia mazungumzo ya kaka zetu, maanake mimi naita kaka zetu kwa maana ya kwamba tayari wao ni wakubwa. Sasa kama wao wanalia hivi, hebu fikiria sisi wadogo tukoje? Kwa sababu huku chini tulipo ukivuka miaka 5 una bahati. Wanasema asilimia 70 ya viwanda vidogo vinavyoanzishwa au biashara ndogo zinakufa tena muda mfupi sana, zinazopenya ni 30. Kwa hiyo tuko kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo mimi ni mwenyekiti wa watu ambao wanapitia tabu kweli kweli. Sasa kwa upande wa kitu ambacho mimi nafanya kama CEO na mwanzilishi wa KP Motors, tunatamani sana kuwe na unafuu wa kodi kwenye uingizaji wa betri za lithium ambazo ndio the most expensive component ya gari ya umeme. Sisi tumeanza kutengeneza pickup. Lakini pia sina hakika kama hili linaingia kwako, hatuna sera ya electric mobility. E-mobility hatuna sera. Kwa hiyo nadhani kwa kuwa ni mtambuka, pengine mnazungumza na Wizara ya Nishati. Kwa hiyo tunatamani sana iwepo hiyo ili iwe ni sehemu ya miongozo kwa shughuli zetu, kwa sababu tayari tunapozungumza gari za umeme, tayari Tanzania ina bajaji ambazo zinatumia umeme, ina pikipiki ambazo zinatumia umeme, lakini kuna namna haieleweki eleweki, bado kuna mkwamo, ni vitu vipya. Lakini pia kwenye document tumeomba kuanzishwe dirisha maalum la usajili wa micro and small business and industries pale BRELA kwa ajili ya kuwatengenezea mazingira mazuri wazalishaji wadogo wawe na dirisha lao. Tumeomba pia kutengenezwe utaratibu wa mifumo ambayo tumeiona TBS na TIRDO kama inafanana, kwa sababu shughuli zao zinafanana. Kwa hiyo tuangalie namna ya kuoanisha ili mtu akienda huku asijikute anaambiwa lazima upite upande wa pili. Kuna haja pia ya kuwa na micro and small industries policy iliyopo iko pana sana. Tunatamani sisi ya kwetu iwe inatuchukua sisi kwa ajili ya kutubeba ya kutupeleka juu, lakini pia kama vile ambavyo kumekuwa kuna regulatory authorities kwenye maeneo mengine, tunatamani kuwe na Small Industries and Business Regulatory Authority kwa maana ya kutusaidia sisi wadogo. Sasa Mheshimiwa Waziri, Mwenyezi Mungu yuko hivi, unapomuomba anajua unachokitaka, ila anapenda umuombe kwa sababu lazima uombe. Mheshimiwa Waziri, wizara yako inajua matatizo yote yanayotajwa hapa, inayajua. Bahati nzuri au mbaya, wewe mgeni, lakini hakuna hata jambo jipya ambalo wizara haijui hapa. Yote unayosikia wanalalamikia hawa watu. I think it's about time tuanze ku walk the talk. Tunaongea sana na forums kama hizi za wafanyabiashara, wamiliki ziko nyingi sana, zinafanywa kila siku, tutaachwa. Kwa hiyo nadhani it's about time tujiwekee malengo na kusema kwamba in 5 years time from now tunataka hiki tukiondoe, kwa sababu hakuna nchi ambayo inaendelea kwa kuwa wachuuzi hata siku moja. Tukitaka kuendelea kama taifa lazima tufanye uzalishaji, na uzalishaji maana yake ni hivi viwanda ambavyo unaviona hapa. Sababu kwenye uchuuzi mmeona mfano wakati wa corona mipaka ilipofungwa tulikuwa hatuna pa kwenda, unaenda China, unaenda vipi China? Kwa hiyo lazima tujifunze kujitengenezea sisi wenyewe ndani. Watu milioni 60 na ni soko kubwa sana. Sasa tupeane nguvu, viwanda hivi vidogo vifike level ya kati na hatimaye viwe viwanda vikubwa, na viwanda vikubwa tusikubali vife ili tuweze kupenya. Vinginevyo tutaendelea kuwa wachuuzi, na tukiwa wachuuzi, swali ni kwamba unakwenda kununua hela umetoa wapi? Ikiwa wewe kazi yako ni ku import tu, wewe huuzi nje, hela unapata wapi?
Inawezekana ndio maana mwisho wa siku kuna ubadhirifu mkubwa sana, kwa sababu tunagombania kwenye viela hivyo hivyo ambavyo tunaviona viko serikalini tunaviiba. Sasa tutengeneze utaratibu wa kuvilinda hivi viwanda ili tuwe wazalishaji.
Sasa niongezee alipokuwa anaongea pale Masudi, nikaona ni wakati mwafaka na sisi tuongelee hapo, kwa sababu kama tunavyojua biashara au uchumi wetu wengi wanaochangia ni wanawake na vijana, lakini ni SMEs. Sasa Mheshimiwa Waziri alivyosema Kipanya ni kweli kabisa kwamba SME policy tunaisikia ni kama miaka toka 2015 haijatoka, na hii ndio sisi tunaamini ikiweza kuwepo SME policy kwa ajili ya wale micro, small and medium itasaidia sana kutoa miongozo na maelekezo na kuwa na sheria ambazo zitaguide mbele. Na hili tumekuwa tukilisemea sana kama TWCC. Kwa hiyo tunaomba sana, kwa sababu sasa hivi Mheshimiwa Waziri, kuna biashara nyingine zimeanzishwa za mitandaoni. Ni sisi wadogo wadogo tunahangaika huko. Lakini pia kumetolewa sasa hivi sheria ya kodi ya kwenye biashara ya mtandaoni. Sasa unajua kama ingekuwa SME imetoka ikawa na sheria zake, ingesaidia sana kuelekeza biashara katika watu kwenye ngazi hiyo ya SMEs. Kwa hiyo tunaomba sana. Lakini la pili ni hili la gharama za urasimishaji. Sisi TWC tunasema sana kwamba tunataka wanawake na vijana tuweze kurasimisha biashara. Tunajua kabisa ndio tunachangia uchumi kwa asilimia kubwa, lakini kwa vidogo vidogo. Lakini wengi tunaogopa kurasimisha kwa sababu ya once ukirasimisha, alisema pale, kila mtu anakufuata. Maana yake nini? Tuna tozo na ada kwenye taasisi kama 12, 13. Zote hizo. Sasa mama yule nani ambaye yuko kwenye ngazi ya chini, biashara yake ndogo, inatakiwa aende BRELA, aingie kwenye mtandao. Akitoka hapo aende halmashauri kutafuta leseni. Leseni hujapata, uende TRA upate tax clearance. Utoke hapo uende, kwa mfano ni mzalishaji, uende TBS, kwanza SIDO, TBS, uende. Kwa hiyo ni association nini? Regulatory authorities ni nyingi. Kwa hiyo sisi tumefanya utafiti 13. Sasa unafikia mahali mtaji wako ulionao 1/3 ya mtaji zote ni tozo, ada, bado hapo hujaweka kwenye kodi ya kawaida ya TRA. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba sana kwa hawa wadogo, umesemea pale BRELA, sisi tulikuwa tunaomba kabisa kuwepo tu na window moja. Mfanyabiashara mdogo mama yule aende pale, hata ukimwambia alipe 50,000, lakini akijua itaenda OSHA, itaenda NEMC, itaenda fire, itaenda weighing nini vipimo, ili yeye akishalipa pale apate leseni. Ndipo tu tutakavyoweza kuwezesha wanawake warasimishe biashara, au hawa wadogo wadogo turasimishe biashara. Wengi tunakaa huko kwa sababu ndio comfort zone yetu na tunaogopa. Wanaogopa sana, wanasema ukirasimisha tu TRA wanakuja, OSHA wanakuja. Sasa this is too much. Kwa hiyo tunaomba sana that one window ndio nani yetu. Lakini ingine, Mheshimiwa Waziri, sasa hivi tuna nani kodi hizi au michango. Sasa hivi unajua wameanza kutujia kwa nguvu nyingine. NSSF moja wapo tunatoa mfano, wanatumia PCCB. Sasa that's very dangerous. Na hasa sisi wadogo ndio tunakimbia kabisa, tunaona unaambiwa wito unaitwa kwa sababu hujaremit nani za NSSF, alafu PCCB ndo anakuita mheshimiwa. Tunakufa huko kabisa. Na hivyo wanawake ndo kabisa ndo tunatetemeka kabisa. Tunaomba sana liangaliwe hili.